Holy Ghost of God. Thank you, Jesus. Uliyoyatenda kwangu.
Round of applause.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we put our hands together for Jesus?
Mshangilie Bwana Yesu.
We are too cold tonight. We are too cold.
Tumepoa sana jioni ya leo.
Rise up to your feet.
Tafadhali simama pale ulipo.
Give God a praise.
Mpe Bwana shangwe.
Give him a hand.
Mshangilie Bwana Yesu.
Are you a winner?
Je, wewe ni mshindi?
Are you a winner?
Wewe ni mshindi?
If you are a winner, can I see you shout?
Kama wewe ni mshindi, hebu nisikie kelele ya ushindi.
If you are a winner, can I see you jump up, jump up?
Kama wewe ni mshindi, naomba nikuone ukiruka, ukiruka.
You are not jumping enough. I want to see you jump there.
Haujaruka vya kutosha, nataka nione ukiruka.
Jump like this. Jump up, jump up, jump up, jump up.
Ruka, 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 ruka.
Come on, jump. Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to do a song
Nataka tuifanye wimbo fulani kwa dakika 5.
for 5 minutes. It's very easy.
Itakuwa wimbo rahisi tu.
It's what I say, you say.
Ninachoimba ndo mtakachoimba.
When you see me dance, I dance like a winner man. Oh.
When you see me dance, I dance like a winner man.
You get it? You got the gist of the song now. When I say, oh, winner man, oh,
Winner man.
okay, a drummer, I want you to give me Makossa. Eh? Don't give the one of Congo.
Piga makosa hiyo.
No.
Usipige ile ya Kongo.
Give Makossa.
Nataka makosa.
Okay, take it out. Take it out. Are you going to dance like a winner man here now?
Je, uko tayari kucheza kama mshindi?
When you see me dance, I dance like a winner man. Oh.
When you see me dance, I dance like a winner man.
I want it faster.
Haraka kidogo.
When you see me dance, I dance like a winner man. Oh.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Are you going to dance here tonight?
Je, uko tayari kuchezea Bwana?
Are you dancing here tonight?
Je, uko tayari kumchezea Bwana?
You don't want to dance tonight?
Je, unataka kumchezea Bwana?
Leave your position. Leave your position.
Toka mahali ulipo, toka ulipo.
When you see me dance, I dance like a winner man. Oh.
When you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man. Oh.
When you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man. Oh.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, winner man. Oh,
Winner man.
oh, winner man. Oh, oh, winner man.
Winner man.
Oh,
Winner man.
oh, winner man. Oh.
Winner man.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Come on. Come on, come on, dance. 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 Lift up your leg. Lift up your leg. Come on. Come on, dance.
Nyanyua miguu yako, nyanyua.
Oh, winner man. Oh, oh, winner man.
Winner man.
Oh, oh, winner man.
Winner man.
Oh,
Winner man.
oh, winner man. Oh, oh, winner man.
Winner man.
Oh, oh, winner man.
Winner man.
Oh.
Winner man. Aha.
Take it down. Oh, winner man, oh. Oh, winner man, oh. Oh, winner man, oh. Oh, winner man, oh. When you see me dance, I dance like a winner man, oh.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Are you dancing like a winner man here?
Je, unacheza kama mshindi?
Take it up your leg. Come on. Take it in. Take it in. Take it in. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Oh, winner man, oh. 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 Give God a praise.
Ukiona nacheza, nacheza kama mshindi. Ukiona nacheza.
Honor to whom honor is due.
Wakati kwa mara nyingine tena nampa heshima anayestahili heshima.
The lover of my soul. The lover of my soul.
Mpenzi wa moyo wangu,
The maker of my life.
aliyetengeneza maisha yangu,
My strength in the days of weaknesses.
nguvu yangu wakati ninapokuwa dhaifu,
My supplier in the days of need.
mpaji wangu wakati wa uhitaji,
The one that directs the affairs of my life.
anayeongoza mambo ya maisha yangu,
The one that controls my home.
anayeendesha nyumba yangu, anaitwa Yesu.
His name is Jesus. His name is Jesus.
Anaitwa Yesu.
Higher than every other name.
Yuko juu ya majina yote.
The devil cannot stand him.
Shetani hawezi kumzuia.
He came to earth. He came to the earth.
Alikuja duniani, akaenda kuzimu, akachukua funguo ya uzima.
He went to the earth. He took the key of life. He said, death, where is your sting?
Akasema mauti, uko wapi nguvu yako?
He said, grave, where is your power?
Akasema kaburi, iko wapi nguvu yako?
He took the power of life
Akachukua nguvu ya uzima na akakupa wewe ili uwe na uzima na uwe nao tele.
and gave to you that you may have life and have it abundantly. Let me celebrate my Savior.
Nisaidie kumshangilia Mwokozi wangu.
My Savior.
Mwokozi wangu.
His name is wonderful. I know his name. His name is Jesus.
Jina lake ni la ajabu, najua jina lake anaitwa Yesu.
Excellent name among other names.
Jina la zuri kuliko majina yote.
His name is Jesus.
Jina lake anaitwa Yesu.
Nothing moves until he is moving.
Hakuna kinachoenda mpaka yeye aendeshe.
He controls the affairs of man.
Anaongoza mambo yote ya wanadamu.
The whole earth submits to him.
Dunia yote inashuka mbele zake.
Those who know or those who don't know.
Wale wanaojua na wasiojua.
The Bible says Jesus is Lord.
Biblia inasema Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
It means he owns everything.
Inamaanisha anamiliki kila kitu.
Jesus is Lord means he owns everything.
Anamaanisha anamiliki kila kitu.
The Lord of everything.
Ni Bwana wa yote.
What for the last time,
Kwa mara nyingine ya mwisho, naomba nimpigie makofi.
let me clap for him. He's watching you.
Anakutizama.
He's here.
Yuko hapa.
He's here.
Yuko hapa.
He's here.
Yuko hapa.
He's here.
Yuko hapa.
He's here.
Yupo.
Amen.
Amen.
And to his representative in the house,
Kwa hapa wachungaji,
I celebrate grace of God upon your lives.
ninashukuru Mungu kwa ajili ya neema iliyoko kwenye maisha yenu.
I bless God for your life.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yenu.
And to my friend,
Na kwa rafiki yangu, kaka yangu,
my brother, and his wife.
pamoja na mkewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
See, my wife was asking me this afternoon.
Mke wangu alikuwa ananiuliza mchana huu,
See, how is the wife of Pastor Daniel?
mke wa Pastor Daniel anaendeleaje?
See, that's Very good woman like that.
Akasema huyo ni mwanamke mmoja mzuri, mwema sana.
So I asked her, I said, how did you know that she's a good woman?
Nikamuuliza, wewe unajuaje kwamba ni mwema?
I said, hey.
Akasema,
From the moment I saw her,
pale nilipomuona tu nikaona ni mtu mwema tu, amejaa wema.
I saw goodness all over her. Hallelujah.
Hallelujah.
I so much love their family.
Ninapenda familia yao.
And it's my joy to be part of what God is doing here.
Na ni furaha yangu kuwa sehemu ya kitu ambacho Mungu anafanya hapa.
It's my joy.
Ni furaha yangu.
Hallelujah.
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 I want to celebrate Mama Bishop, who specially took care of my lunch this afternoon, man. It's amazing.
Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mama askofu, na amenilisha mchana wa leo.
Wow, took care of my lunch.
Yeye ndiye aliyenilisha mchana wa leo.
Touched my heart.
Akagusa moyo wangu.
Thank you very much.
Asante sana mama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me say something to you before I start preaching.
Ngoja niseme kitu kwako kabla sijaanza kuhubiri.
Listen very well.
Nisikilize vizuri.
Have you been to Jesus for the cleansing power?
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa
Are you washed in the blood of the Lamb?
na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Are your garments spotless?
Je, neema
Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb?
kwa damu ya kondoo,
Are you washed
kuoshwa
in the blood,
kwa damu itutakasayo
in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless?
iwe safi.
Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? I love that Swahili.
Napenda hicho Kiswahili.
It's nice.
Ni kizuri.
There is, it's also in Yoruba.
Kuna pia katika Kiyoruba
Òtítọ́ Jésù lọ fún ẹnu mọ́ bí àwẹ̀ hàn nínú ọ̀dọ́ àgùntàn. Aṣọ rẹ̀ àfùfún yóò sì mọ́ láúláú. Àwẹ̀ ọ́ nínú ẹ̀jẹ̀ ọ̀dọ́ àgùntàn. Àwẹ̀ ọ́
kuoshwa
nínú ẹ̀jẹ̀,
kwa damu
nínú ẹ̀jẹ̀ ọ̀dọ́ àgùntàn. Aṣọ rẹ̀ àfùfún yóò sì mọ́ láúláú. Àwẹ̀ ọ́. Sing it one more time. The chorus, everybody.
kuoshwa, kuoshwa kwa damu ziwe safi,
You see, our life is nothing
Unajua maisha yetu ni bure
if we don't give our life to Jesus.
kama hatujampa Yesu.
If you are here, you have not given your life to Jesus,
Kama uko hapa na hujawahi kumpa Yesu maisha yako,
do that before it's too late.
naomba ufanye hivyo kabla hujachelewa.
It's the Lord of all.
Ni Bwana juu ya yote.
Give your life to Jesus.
Mpe Yesu maisha yako.
What a friend we have in Jesus. All our sins and grief to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear.
Twajitweka vibaya
Because we
kwamba Hali yako, atagusa biashara yako, atagusa kazi yako, atagusa huduma zenu.
Touch your business. Touch your career. Touch your ministries. There shall be increase in the name of Jesus.
Kutakuwa na ongezeko katika jina la Yesu.
There shall be increase in the name of Jesus.
Kutakuwa na ongezeko katika jina la Yesu.
I'm pressing on the upward way. New height I'm gaining every day. Sit down. I want one, Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me up and let me stand by faith on
Niinue kwa imani, nisimame
heaven stable land. I have learned that I have found.
yote.
Lord, plant my feet on higher. From this time
Kuanzia sasa
to the rest of the year,
mpaka mwaka utakapoisha,
I pray in the name of Jesus,
ninaomba katika jina la Yesu,
your life will increase.
maisha yako yataongezeka.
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 Every day, there will be blessing in your life.
Kila siku kutakuwa na baraka kwenye maisha yako.
Every day.
Kila siku.
Every day.
Kila siku.
Hallelujah.
Hallelujah.
I said it here last year, January.
Nilisema mwaka jana January,
Since 2015 or 16,
tangu 2016
there is no day
hakuna siku
that I don't receive gift of money.
ambayo sipokei zawadi za kifedha.
Every day.
Kila siku.
Every day.
Kila siku.
Every day.
Kila siku.
Today, I have received two.
Leo nimepokea mbili.
Mama Bishop gave me envelope for lunch.
Mama Bishop alinipa bahasha ya lunch.
When we were coming in the car, the call I was receiving,
Tulipokuwa tunakuja kwenye gari, ile simu niliyopokea,
the person said he has sent me money.
huyo mtu amesema anataka kunitumia pesa.
I said, I'm not able to see it
Nikamwambia siwezi kuiona hiyo hela uliyotuma
because my card is not working.
kwa sababu hiyo line inayoingiza message haifanyi kazi huku.
I said, that is what I want now.
Nikamwambia hicho ndo ninachotaka sasa.
He said, okay, don't worry.
Akasema usijali,
I will put money again in your account.
nitaweka hela nyingine kwenye akaunti yako.
Every day.
Kila siku.
Even before I sleep,
Na hata kabla sijalala, nikishika simu yangu nitakuta nimetumiwa pesa.
by the time I take my phone, people have sent me money. There are people that live under divine provision,
Kuna watu wanaoishi chini ya baraka ya kupewa kwa kimungu.
that their life increases every day.
Maisha yao yanaongezeka kila siku.
The Bible says he is Jehovah Jireh,
Biblia inasema anaitwa Yehova Yire,
the Lord our provider.
Mungu mpaji wetu.
There is a way you will walk with him.
Kuna namna utatembea naye kila siku, atabariki maisha yako.
Every day, he bless your life. There must be a good news.
Kutakuwa na habari njema.
Another thing
Na kitu kingine,
that one day must not pass
najua hiki kitu siku haitapita
is good news.
bila kupokea habari njema.
There must be success.
Kutakuwa na mafanikio.
I live on success.
Ninaishi kwenye mafanikio.
I live on success
Ninaishi kwenye mafanikio kila siku.
every day. Hallelujah.
Hallelujah.
I live on success
Ninaishi kwenye mafanikio kila siku.
every day. I live on success.
Naishi kwenye mafanikio.
I pray for you under my voice tonight.
Na kuombea kwa sauti yangu hii ya jioni ya leo,
Every day, there will be a blessing in your life.
kila siku kutakuwa na baraka kwenye maisha yako.
I said there will be a blessing in your life.
Kutakuwa na baraka kwenye maisha yako.
Every day God releases new blessing to the earth
Kila siku Mungu anaachilia baraka mpya duniani.
by the rising of the sun.
Jua linapochomoza,
When the sun rises in the morning,
linapochomoza asubuhi, ni dalili
it's a sign that the mercy of God is renewed.
ya kuwa rehema za Mungu zinahuishwa.
The church make mistake.
Kanisa lilifanya makosa.
They don't understand the meaning of mercy.
Hawaelewi maana ya rehema au fadhili.
They think mercy is forgiveness.
Wanadhani rehema ni msamaha.
Mercy is not forgiveness.
Rehema si msamaha.
Mercy is different.
Rehema ni tofauti.
Many people cannot define mercy of God
Watu wengi hawawezi kuelezea rehema za Mungu
because they look at it, they don't even take note of it.
kwa sababu hata hawazingatii.
It's mercy of God.
Ni rehema za Mungu
It's the chemistry.
ni kama kemia, somo la kemia.
It is the chemistry of relationship
Ni mchanganyiko wa mahusiano baina ya Mungu na mtu.
between God and man. The chemistry of relationship between God and man.
Mchanganyiko wa mahusiano baina ya Mungu na mtu.
This time Bishop is talking about his wife, I'm amazed.
Sasa hivi nimemsikia askofu anazungumzia mkewe, nimeshangazwa.
Me, I can feel
Sorry.
the chemistry.
Na uona ule mchanganyiko.
I say, even these people are getting old, but they are still in love, man.
Unajua hata kama hao watu wanaendelea kuwa watu wazima lakini bado wanapendana.
Hallelujah.
Hallelujah.
When I heard the bishop talking about his wife,
Niliposikia askofu anazungumzia mkewe, nikasema hao watu hawataki uzee.
I said, these people don't want to get old anyway. You can feel, you can feel the chemistry.
Unaona huo huko kuingiliana kwao.
It's like they just met yesterday.
Ni kama wamekutana jana hivi.
Like the marriage is new.
Kama vile ndoa ni mpya.
Are you understanding me now?
Sijui unanielewa.
Even me, myself, my marriage is 15 years now.
Unajua ndoa yangu ina miaka 15 sasa.
It's not fresh like Bishop and his wife.
Bado sio mpya kama ya Bishop na mke wake.
There is a way Bishop talk about his wife. I say, hey,
Kuna namna Bishop ameongelea mkewe nikasema,
God give me grace.
Mungu anipe neema.
I need to learn something from Bishop.
Nahitaji kujifunza kitu kutoka kwa askofu.
So Bishop, I need that anointing.
Bishop, nahitaji huo upako.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you see the chemistry.
Unaona huo mwingiliano?
So the chemistry of relationship
Huko kuingiliana kwa mahusiano baina ya Mungu na mtu ni rehema.
between God and man is mercy. Mercy.
Rehema.
And every day it is new.
Na kila siku ni mpya.
It is new.
Ni mpya.
It is new.
Ni mpya.
Like every day.
Kila siku.
It's like you have your husband.
Kama unavyosikia mume kwamba kila siku, kila siku
Now every day, every day, he buys you your best.
anakununulia kile unachotaka.
If chocolate is your best, if chocolate is your best, chocolate,
Sorry. Kama unapenda chocolate, huyo mumeo anakununulia chocolate kila siku.
he buys you chocolate every day. You know, women have different things best.
Kila mwanamke ana kitu anachokipenda zaidi.
Some is the shoe.
Wengine wanapenda viatu.
Some is,
Wengine ni kama hivyo.
hallelujah.
Hallelujah.
Some is hair.
Wengine ni nywele.
Some is dress.
Wengine ni nguo.
Some is food.
Wengine ni chakula.
But some women have everything. I mean, women have different. You know yourself. You know.
Wanawake mnajijua, mnajijua, mnajijua.
You know what you love most.
Unajua unachopenda zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pastor Daniel's wife is accountant.
Mke wa Pastor Daniel ni muhasibu.
I know it's her own.
Najua ni wa kwake mwenyewe.
It's calculation.
Najua anavyopenda, anapenda kupiga mahesabu.
You must give accounts.
Lazima utoe mrejesho wa hesabu.
Now, you
Sorry.
imagine that your husband gives you what you love every day.
Jaribu kufikiria kwamba mmeo anakupa unachokihitaji zaidi kila siku.
Every day.
Kila siku.
You will never misbehave.
Hautabadilika tabia.
Am I correct?
Niko sahihi jamani?
If you see a woman that is having problem with the husband,
Ukiona mke anakosana na mumewe, tafadhali sahau.
please forget. It's lack of money.
Tatizo ni pesa imepungua.
There is no other problem
Shida, hakuna shida nyingine kati ya mwanaume na mwanamke.
between a woman and man. All that thing, he does not love me.
Wanaanza kusema, oh, mara hanipendi.
His money.
Shida ni hela,
His money.
pesa.
Hello?
Hello?
Can I tell you 5 ways to make woman happy?
Niwaambie njia 5 za kumfurahisha mwanamke.
Do you want to hear it?
Unataka kusikia?
5 ways to make woman happy.
Njia 5 za kumfurahisha mkeo.
Do you want me to tell you?
Unataka nikwambie?
I should tell you.
Nikwambie?
Number 1, give her money.
Ya kwanza, mpe hela.
Number 2.
Ya pili.
Do you want to hear number 2?
Unataka kusikia namba 2?
Give her more money.
Mpe hela zaidi.
Do you want to hear number 3?
Unataka kusikia ya tatu?
Huh? Give her money again.
Mpe tena hela.
Do you want to hear number 4?
Unataka kusikia ya 4?
Don't forget to give her money.
Usisahau kumpa hela.
Number 5.
Ya 5.
Do you want to hear number 5?
Unataka kusikia ya namba 5?
It will surprise you.
Itakushangaza.
Number 5.
Ya 5.
Always give her money.
Siku zote mpe hela. I've started now.
Clap for Pastor. There is no better way to see.
Hakuna njia nyingine. Ona.
All these things that man and woman they are fighting.
Ukiona wanaume na mwanamke wanagombana, Ni kukosa pesa.
it's lack of money. I'm saying the truth to you.
Na kueleza ukweli.
It's lack of money.
Shida ni kukosa pesa.
When you don't have money,
ukiwa una pesa,
then when you don't have money,
ukiwa una,
your wife does not see you.
Mkeo hakuoni.
You see a monkey.
Anaona tumbili.
Hallelujah. You say, you're laughing now. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, when I'm in this church, this church is my family, so I speak like I'm in my house.
nikiwa kwenye hili kanisa, Hili kanisa ni familia yangu, wewe unaongea kama niko nyumbani.
Hallelujah.
Hallelujah.
They say, some women say, I don't like money. It's a lie.
Wengi wanawake wanasema mimi sipendi hela. Uongo.
Don't believe that lie.
Usiamini huo uongo.
Every woman love money.
Kila mwanamke anataka pesa.
Every woman love money.
Kila mwanamke anapenda pesa.
If you're a woman, you don't love money, stand up.
Kama kuna mwanamke hataki pesa hapa, asimame.
And I will tell your husband not to give you money for 1 year.
Na nitamwambia mmeo asikupe hela mwaka mzima.
Hallelujah.
Hallelujah.
So it means God
Mungu
make sure you are blessed every day.
Anahakikisha umebarikiwa kila siku.
The Bible says, the mercies of God
Biblia inasema rehema za Mungu
are new every morning.
Fadhili za Mungu ni mpya kila siku.
The mercies of God are new every morning.
Fadhili za Mungu ni mpya kila siku.
It means God is concerned about your increase.
Anamaanisha Mungu anahusika na kuongezeko lako.
He does not want to relate with you
Hataki kuhusiana na wewe leo, kuhusiana na wewe jana.
today. He wants to relate with you.
Anataka kuhusiana na wewe kwa namna bora zaidi leo, na bora zaidi kesho,
A better person today. A better person tomorrow. A better person tomorrow.
bora zaidi kesho yake.
That is what I call increase.
Hicho ndo kinaitwa ongezeko.
Increase.
Ongezeko.
If you win one soul
Ukimshuhudia mtu mmoja akaokoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, leta watu wawili kwa Yesu.
in January, in February, you're going to win 2 souls. In March, you're going to win 3 souls.
Mwezi wa tatu, leta watatu kwa Yesu.
In April, you're going to win 4 souls.
Mwezi wa nne, leta wanne.
In May, 5 souls.
Mwezi wa tano, watano.
And when you come in December,
Ukija mwezi wa 12,
you complete 12.
umemaliza 12, umekuwa Yesu na wanafunzi 12, na baraka yako imekamilika.
You have become Jesus. 12 disciples. And your blessing is complete. 12 souls.
Roho 12.
So one time we gave a target to every minister in our church.
Kuna wakati tuliwapa malengo kila kiongozi kanisani.
Every January, you must bring one.
Kila mwezi wa kwanza, leta mmoja.
And they let the one stay.
Na huyo mmoja akae.
In February, you must bring 2.
Mwezi wa pili ulete wawili.
In March, you must bring
Mwezi wa tatu walete watatu.
3. Come and see everybody working hard.
Utakuta kila mtu anakimbizana.
Before we know,
Kabla hatujashtuka,
the church was full.
tukakuta kanisa limejaa.
People were sitting outside.
Watu wakawa wanakaa nje.
We had to divide the church
Ikabidi tuligawe kanisa.
and open another branch.
Tufungue tawi lingine.
Increase will start
Ongezeko linapoanza
from your capacity
linaanza kwenye uwezo ulionao kuongeza kazi ya Mungu.
to increase the work of God. If you want to see increase this year,
Ukitaka kuona ongezeko mwaka huu,
start by increasing your disciple.
anza kwa kuongeza wanafunzi.
Start by increasing your disciples.
Ongeza wanafunzi.
I was hearing the bishop announcing now
Nilikuwa namsikia askofu anatangaza hapa
that another church is starting on the 19th of February.
kwamba kanisa lingine linaanza tarehe 19 mwezi wa pili.
Am I correct?
Je, niko sawa?
That is what they call increase.
Hicho ndo tunachoita ongezeko.
That is what they call increase.
Hilo ndio ongezeko.
The real increase is when God's work expands.
Ongezeko halisi ni wakati kazi ya Mungu inapopanuka.
And when the work of God expands, God begins to bless his people.
Na inapopanuka, Mungu anaanza kuwabariki watu wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
There are some things that can never happen
Kuna mambo hayawezi kutokea
until Jesus sees the people. Until Jesus sees many people.
mpaka Yesu apokee watu wengi.
There are some kind of miracles that can never happen until.
Kuna baadhi ya miujiza ambayo haiwezi kutokea eneo litikisike.
Are you getting what I'm saying now?
Si unanielewa?
Some miracles may not happen.
Sorry.
Some miracles cannot happen
Kuna miujiza haiwezi kutokea mpaka mjaze nyumba hii na watu.
until you fill the house with people. The Bible says, when Jesus see the multitude, he climbed on the mountain.
Biblia inasema Yesu alipoyaona makutano akapanda mlimani akaanza kufanya miujiza.
He began to perform miracles. I want to speak to Shekinah.
Nataka nizungumzie Shekinah.
The first increase is increase of souls.
Ongezeko la kwanza ni ongezeko la roho.
Go and bring souls to church.
Mwende mlete roho za watu nyumbani mwa Bwana.
Go and bring people to church.
Waleteni watu nyumbani mwa Bwana.
Fill this house.
Jazeni ili kanisa.
Fill other branches.
Yajazeni matawi mengine, na watakuja waone maisha yenu.
And then come and see your life. Leave money. Leave money.
Achana na pesa.
See, God does not lack money
Mungu hapungukiwi pesa kwa ajili ya kanisa lake.
for his church. Hello?
Hello?
It doesn't take God a see, the biggest problem of God
Tatizo kubwa la Mungu sio pesa ya kukubariki.
is not money to bless you. He can give you money.
Anaweza kukupa pesa.
Hello?
Hello?
I know if I ask many of you here, your problem is money, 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 money.
Najua nikiwauliza wengi shida ni hela, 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 hela.
You need money.
Nataka hela.
You want to buy car.
Nataka kununua gari.
You want to buy shoe.
Nataka kununua kiatu.
You want to buy bread.
Nataka kununua mkate.
Hallelujah.
Hallelujah.
And you see somebody come to church, come and pray to God for bread.
Kuna siamini bado kuna watu wanakuja kanisani kuomba. Bwana alikuwa anapiga kelele, Baba, naomba dola 5.
Father, give me $5. His voice was louder than the other man.
Yule wa dola 5 sauti yake ilikuwa kubwa kuliko huyu tajiri.
You go to and say, bros,
Mwingine akaenda akamwambia, kaka, shida yako nini?
what is your problem? $5.
Dola 5.
Okay, take $10.
Akachukua dola 10 akampa.
And go. We don't need God to answer this kind of prayer.
Akasema hatuhitaji Mungu ajibu hii aina ya maombi, tunayaweza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hello. Hello.
Hello.
You know, I'm a pastor.
Unajua mimi ni mchungaji.
I sit in my office.
Na wakati mwingine nakaa ofisini.
I receive people every day.
Napokea watu kila siku.
So people can come to my front in my office.
Kuna watu wanakuja ofisini kwangu.
Man of God, please pray for me.
Mtumishi wa Mungu, tafadhali niombee.
I've not eaten since morning.
Sijala tangu asubuhi.
That man does not need prayer.
Huyo mtu hahitaji maombi, anahitaji pesa.
He needs money. I will open my wallet.
Nafungua pochi yangu.
We don't need to disturb God.
Usimsumbue Mungu na vitu kama hivyo.
God is busy with big things.
Mungu yuko busy na mambo makubwa.
This one is too small. Take the money and go and eat.
Ili hitaji ni dogo, shika hela nenda kale.
What are you asking God?
Wewe unamuomba Mungu nini?
Money for shoe.
Pesa ya kiatu.
Are you asking God for money for shoe?
Bado unaomba hela za kiatu eh?
Pastor Daniel can give you that one. Yeah?
Hiyo hata Pastor Daniel anaweza kukupa tu.
You don't need God for that.
Umhitaji Mungu akupe hela ya kiatu.
You need God for big things.
Unamhitaji Mungu kwa mambo makubwa
The one that when you see,
ambayo ukiyaona unasema Mungu, naomba kampuni.
say, God, give me a company. That one is nice.
Hiyo ndio yenyewe.
I ask God for it. So if you are here this night, you have come to ask God for shoe.
Kwa hiyo kama umekuja hapa jioni ya leo kuomba hela ya kiatu, nenda nyumbani.
go back to the house. The anointing I carry is not for shoe.
Upako niliobeba sio kwa ajili ya kiatu.
Are you understanding me now?
Si unanielewa?
Are you getting me now?
Unanielewa?
You are hungry.
Labda una njaa.
And that is why you are here.
Ndio maana uko hapa.
Please go back home.
Nenda tu nyumbani.
I will give you money for food.
Nitakupa hela ya chakula.
Anointing I carry is not for food.
Upako niliobeba sio kwa ajili ya chakula.
And the anointing I carry is the one that will make you a owner of a food place.
Mimi upako nilionao utakufanya uwe mmiliki wa sehemu ya chakula.
The one that will give you a restaurant.
Itakupa uwe na mgahawa.
Not the one that will give you food.
Ni upako nilionao utakupa, sio ule wa kukupa chakula.
You will increase.
Utaongezeka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I say you will increase in the name of Jesus.
Nasema utaongezeka katika jina la Yesu.
So we are teaching something here.
Kwa hiyo tunafundisha kitu hapa.
And I'm using the name of Jesus and the word of Jesus.
Natumia neno la Yesu na jina lake.
When he increased 5 bread
Tulisoma maandiko alipobariki mikate mitano
to feed 5,000.
kulisha watu 5,000.
So I said to you, number one, there must be something in your hand.
Nikakwambia la kwanza, lazima uwe na kitu mkononi.
Number two, you must be ready to bring it to God.
Jambo la pili, ulete hicho unachokifanya kwa Bwana.
Don't hide it from God.
Usikifiche kutoka kwa Bwana.
Don't hide it from God.
Usikifiche kwa Bwana.
And I said number three, you must know what to do.
Nikakwambia namba tatu, lazima ujue cha kufanya.
You must know what to do.
Lazima ujue cha kufanya.
You must know what to do.
Lazima ujue cha kufanya.
Now I talk about number 4.
Ya nne,
Avoid anxiety. Avoid.
ondoka kwenye wasiwasi.
Calm down.
Tulia.
Tell your neighbor, say, calm down.
Mwambie jirani tulia.
Tulia. Say, calm down.
Mwambie tulia.
Now, let me give you number 5.
Ngoja nikupe namba 5.
Don't despise what you have.
Usidharau ulichonacho.
Don't despise what you have.
Usikidharau ulichonacho.
Philip answered
Filipo alimjibu
and said, this, even what we have here is nothing.
akamwambia, tulichonacho hakifai chochote.
Jesus said, bring it to me.
Yesu akasema, nileteni mlichonacho.
Don't despise what you are.
Usidharau ulichonacho.
Don't despise what you have.
Usikidharau ulichonacho.
What you have is more important
Ulichonacho ni cha muhimu zaidi kuliko kile ambacho huna.
than what you don't have. What you have is more important than what you don't have.
Ulichonacho ni cha muhimu zaidi kuliko kile ambacho huna.
The problem of people most of the time
Tatizo la watu mara nyingi
is that they don't honor what they have.
ni kwamba huwa hawaheshimu walicho nacho.
Hello?
Hello?
They don't what?
Hawafanyaje?
Honor what they have.
Hawaheshimu walicho nacho.
They are looking for the one that is reigning.
Wanaangalia vile vilivyoko tayari.
Let me give you an example.
Ngoja nikupe mfano.
Can I give you an example?
Niwape mfano.
When people enter church,
Watu wanapoingia kanisani
they have talents.
wana karama.
Some even smiling.
Wengine ni hata kutabasamu lao.
Some even service.
Wengine ni huduma yao.
Some even drama.
Wengine ni maigizo.
Some even dancing.
Wengine ni kucheza.
But you know why?
Lakini unajua nini?
Everybody wants to be in the choir.
Kila mtu anataka kuingia kwenye kwaya.
Because it is the choir that everybody see.
Kwa sababu kuna kwaya ambayo kila mtu yuko humo.
Hello?
Hello?
It is the choir that everybody see.
Ni kwenye kwaya ndo unakuta kila mtu yumo humo.
So people rush into the choir.
Unakuta watu wanataka kuingia kwenye kwaya.
And they will now become problem in the choir.
Wanakuwa tatizo mle ndani kwenye kwaya.
Give them microphone to sing, they cannot sing.
Ukiwapa microphone kuimba hawawezi.
Hello?
Hello?
Now you will now see 50 choir members.
Unaweza ukawa na wanakwaya 50.
Only 10 can sing there.
Alafu unakuta 10 tu ndo wanajua kuimba.
The rest only go there to give headache.
Wengine wanaenda tu huko kuumisha watu vichwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
One day, I came to our church.
Siku moja nilikuja kanisani kwetu.
So many choir members.
Nikakuta wanakwaya wengi wengi, wakiwemo mabinti zangu nyumbani.
So many. Including my daughters in the house. I said, ask them, did they tell you in this church
Nikawauliza, waliwaambia kwenye hili kanisa kwamba baada ya mchungaji ni kuwa na kwaya?
that after the pastor, it is the choir? Why is everybody going to choir?
Kwa nini kila mtu anajiunga kwenye kwaya?
I say, you sing.
Nikamwambia we imba.
He said, Jesus.
Akaimba hivyo.
I said, go this way.
Nikamwambia nenda huko.
You sing.
Nikamwambia we imba.
Unaweza Yesu.
Ehe.
Unaweza Yesu. Go this way.
Nikamwambia pande huu.
You have been in the choir for 2 years.
Umekaa kwenye kwaya miaka 2.
You can't sing one song.
Huwezi kuimba hata wimbo mmoja.
Go to the usher.
Nenda kwa wahudumu.
Go to the security.
Nenda kwa ulinzi.
Go to the reception.
Nenda kwenye wanaopokea wageni.
There's a gift that God give you.
Kuna karama Mungu amekupa.
If you were just to smile,
Kama ni kutabasamu tu, simama kwenye ule mlango, tabasamia mtu.
stand at that door. Smile to somebody. People come to church with problems.
Watu wanakuja kanisani na matatizo, lakini unapotabasamu wewe ni muujiza kwenye maisha yao.
But when you smile, you are a miracle to their life. You prepare their hearts.
Unaandaa mioyo yao.
Stop loading yourself in the choir.
Acha kukimbilia tu kwenye kwaya.
They're wasting the time of the music director.
Unapoteza muda wa mwalimu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm not talking about this church.
Sizungumzii kanisa jamani.
I'm talking, is he here too? I mean, see, the problem is everywhere.
Kwa hiyo hayo matatizo kumbe yako kila mahali.
I'm talking about our church.
Nazungumzia kanisa letu.
Everybody in the choir.
Kila mtu kwenye kwaya.
So one day, I went to one of our branches
Siku moja nikaenda kwenye tawi letu moja kwenye mji mwingine.
in another city. Everybody was in the choir there.
Kila mtu yuko kwenye kwaya tena.
I did not have their time.
Sikuwa na muda nao.
I just look at one of the boys who are standing outside,
Nikaangalia kijana mmoja aliyesimama nje
who position how to park cars.
ambaye anapanga tu magari yapakiwe vipi.
He does it very orderly.
Anafanya kwa mpango mzuri.
I just look at him when I was preaching.
Nikamwangalia nilipokuwa nahubiri.
I just took my phone.
Nikachukua simu yangu.
One of my very nice phone.
Simu yangu nzuri sana.
I say because when we were parking the car, I saw his phone.
Kwa sababu wakati tunapaki gari yetu niliona simu yake.
That phone does not look like a worker of our church.
Hiyo simu ni kiswaswadu, haifanani na mtendakazi.
That phone looked like poverty.
Inafanana na umaskini.
I said, no, if you go outside now, they say you are coming from which church? You say, Hilltop. With this kind of phone, it's a disgrace.
Akienda mahali akaulizwa unatoka kanisa gani? Akasema Hilltop, ambalo ni kanisa lake. Akasema na aina hii ya simu natoka Hilltop.
I gave him my phone.
Nikampa simu yangu.
People say,
Watu wakafanya
yeah. I now explained how he was doing it well.
Nikawaelezea namna gani alikuwa anafanya kazi yake vizuri.
When I came back after 2 months,
Nilipokuja baada ya miezi miwili
some people have left choir and joined security.
nikakuta watu wameacha kwaya wameenda kuwa walinzi.
That is where God is now.
Ndio Mungu yuko huko anatembeaga huko sasa.
That is where blessing is.
Ndio baraka iko huko sasa.
Everybody is always looking for blessing.
Kila mtu huwa anatafuta baraka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't despise what you have.
Usidharau ulicho nacho.
When I was serving my spiritual father,
Nilipokuwa nikitumikia baba yangu wa kiroho, siku moja
one day, our drummer went home with 2 cars. Our drummer.
mpiga ngoma wetu alienda na gari mbili.
He went home with 2 cars.
Akaenda nyumbani na gari mbili.
Came to church on boda boda,
Alikuja kanisani kwenye na bodaboda, lakini akarudi nyumbani na magari mawili.
but went home with 2 cars. A drummer.
Mpiga ngoma
He was busy playing his drum.
alikuwa busy anapiga ngoma yake.
He didn't know that one day
Hakujua kwamba siku moja
there will be divine visitation.
kutakuwa na kutembelewa na Mungu.
And then I even learned that he was already planning to leave the church.
Na nilikuwa najua kwamba alikuwa anataka hata aache kuja kanisani.
Nobody knew.
Hakuna mtu alijua.
But he came that day.
Lakini alikuja hiyo siku.
As he was playing, everybody danced.
Akati anapiga ngoma, kila mtu akacheza.
And when my pastor took mic,
Mchungaji wangu alipochukua microphone akamwangalia, akamuita Vitus,
he looked at him and said, Vitus, you have served.
umetumika,
You have Played drum in this church.
Umepiga ngoma hapa kanisani.
The Lord just told me as I climbed the altar
Mungu ameniambia wakati napanda madhabahuni nikupe gari,
to give you a car. And I have already ordered for it.
na nimeshaiagiza hiyo gari.
The car will be here before the closing.
Itakuwa hapa hiyo gari kabla hatujamaliza ibada.
The church shouted.
Kanisa likapiga kelele.
A brother who sat at the back
Kuna mwingine alikuwa amekaa nyuma, akanyosha mkono.
raised up his hand and said, what is it?
Akasema, mchungaji akasema nini?
He came outside.
Akaja huku.
He said, God just told me to
Akasema hata mimi Mungu ameniambia kwamba nimpe gari yangu.
that I should give him my car. The drummer went home
Yule mpiga ngoma karudi nyumbani na gari mbili.
with two cars. Who told you that you must be the singer?
Nani alikwambia kwamba lazima uwe mwimbaji?
Some people are born to be drummer.
Kuna watu mmezaliwa muwe wapiga ngoma,
Some people are sent to be ushers.
wengine mnatakiwa muwe wahudumu,
Some people are sent to be securities.
wengine muwe mnasimamia ulinzi,
Some people are sent to be this man
wengine mnatakiwa kuwa kama huyu anayechukua picha kwenye kamera.
on the camera. Hallelujah.
Hallelujah.
One of my daughters in the church
Miongoni mwa mabinti zangu kanisani
who manages our Facebook page.
ambaye huwa anasimamia ukurasa wetu wa Facebook,
He works in United Nations now.
anafanya kazi kwenye Umoja wa Mataifa sasa.
Since 2016.
Tangu 2016, kwa miaka 7 sasa.
For 7 years now. She's very rich.
Ni tajiri sana.
But she was my camera girl.
Lakini alikuwa ni mshika kamera wangu.
She stood in that camera.
Alisimama na kamera yake kokote ninakoenda, anabeba kamera.
Anywhere I am going, she carries the camera. And when she snapped, she put on Facebook.
Na anapopiga picha anaweka Facebook.
One day, United Nations invited me
Siku moja Umoja wa Mataifa ukanialika kwenda kufundisha kuhusu uongozi.
to come and teach on leadership. And then when I got there, I was introducing my staffs.
Nilipofika pale nilikuwa nawatambulisha wafanyakazi wangu.
And when I got to Aton, I said, behold, my public relation officer.
Nilipofika kwake nikasema, tazama, huyu ndio afisa mawasiliano wangu.
I said, she's the best in social media
Huyu ni bora sana kwenye mambo ya mitandao ya kijamii kwenye nchi hii.
in this country. You know the social media of our church.
Unajua mtandao wa kijamii wa kanisa letu, yeye ndo anasimamia.
She is the one doing it. When you go there, you see excellence.
Ukienda ukatembelea ukurasa utakuta ubora.
And if every minute she call me, where's picture? Where's picture?
Na kila sana nipigia simu, picha ziko wapi? Picha ziko wapi baba?
And after my seminar, the director came to me
Na baada ya semina yangu yule kiongozi anakuja kwangu.
and said, did you say that this lady is the best?
Akasema umesema, yule mkurugenzi akasema huyu, umesema huyu binti ni bora zaidi eh?
He said, how did you know?
Nikamwambia umejuaje?
I said, don't worry, wait.
Akaniuliza umejuaje?
I took my phone.
Nikachukua simu yangu nikafungua Facebook ya kanisa yetu.
I opened the church Facebook. I said, this is the work of this girl.
Nikamwambia hii ndio kazi yake.
The man said, wow.
Yule mtu akasema wow,
He said, we are looking for somebody for this position.
tunatafuta mtu wa kufanya hivi,
And over 600 people have already applied.
na watu 600 wameomba hii nafasi,
And we are trying to see how we can shortlist
na tunatafuta namna ya kuona tuwapunguzeje tubaki na wachache, alafu tuchague wale bora zaidi.
and select the best. I was looking. He said, but please,
Nilikuwa naangalia, akasema lakini tafadhali
can you give us this girl?
unaweza ukatupa huyu binti?
I said, no.
Nikasema hapana.
He said, okay, can she work with us 3 times in a week?
Akasema basi naomba afanye kazi na sisi mara 3 kwa wiki.
I say, okay.
Nikasema sawa.
Okay.
Sawa.
And they signed her
Wakampa hiyo kazi
as a staff
kuwa mwajiriwa bila kuomba maombi ya kazi, bila kufanyiwa interview,
without writing application, without doing interview, just by serving in the church.
kwa kutumika tu nyumbani mwa Bwana.
Today, she's rich.
Leo ni tajiri.
As a matter of fact, I think that she was the one that paid my flight to come.
Hata hivyo yeye ndo aliyelipia ndege yangu mimi kuja hapa.
I remember.
Nimekumbuka.
She paid my flight.
Amelipa ndege mimi kuja.
She told me in December, say, Dad, your flight for your vacation
Aliniambia mwezi wa 12. Akasema baba, ndege yako ya kwenda kupumzika ni mimi nitalipia.
is me that is paying it. Please don't pay it.
Tafadhali usilipie.
And when we check, the flight has increased.
Tulipoangalia bei tukakuta iko juu.
I flew about $900
Nimekuja kwa tiketi ya dola 900
to come this time around.
kuja safari hii.
She paid.
Alilipa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't despise what you have.
Usidharau ulicho nacho.
Whatever little that God give you,
Chochote kidogo Mungu amekupa,
is what God wants to increase.
ndio Mungu anachotaka akiongeze.
Stop looking at what another person has.
Acha kuangalia wengine wana nini.
Hello?
Hello?
Stop looking at what another person has.
Acha kuangalia wengine wana nini.
You may want to be a preacher like Pastor Daniel.
Unataka kuwa mhubiri kama Pastor Daniel.
Maybe you are called to sing.
Labda umeitwa uimbe.
Maybe you want to be an evangelist like Bishop Richard.
Labda unataka kuwa mwinjilisti kama Askofu Richard.
Because when I see Bishop Richard,
Kwa sababu ninapomuona Bishop Richard, ninamuona mwinjilisti.
I see an evangelist. Maybe you want to be an evangelist like him.
Labda unataka kuwa mwinjilisti kama yeye.
Maybe you are not called for that.
Labda hujaitiwa hilo.
Stay
Simama, baki kwenye ya kwako.
in your own. Love what you are doing.
Penda unachokifanya.
Love what you have.
Penda ulichonacho.
Love what you are doing.
Penda unachokifanya.
Love what you have.
Penda ulichonacho.
God hates discontentment. God,
Mungu hapendi watu wasioridhika.
when you are not content,
Ukiwa sio mtu wa kuridhika, Mungu anakaa mbali na wewe.
God stay away from you. So every time you feel more is better and you despise the little available,
Kila wakati unapojisikia kwamba unahitaji zaidi na unadharau kile kidogo kilichopo, hutapata hiyo zaidi.
you will never get more. Every great thing starts small.
Mambo yote makubwa yanaanza na vitu vidogo.
Every great thing starts small.
Kila jambo kubwa huwa linaanza na udogo.
Every great thing starts small.
Kila kitu kikubwa huwa kinaanza kwa udogo.
Every great thing starts small.
Kila kitu kikubwa huwa kinaanza kidogo.
Number 6,
Swala la sita,
be thankful to God.
uwe mtu wa shukrani kwa Mungu.
Be thankful to God.
Uwe mtu wa shukrani kwa Mungu.
Be thankful to God.
Uwe mtu wa shukrani kwa Mungu.
Psalm 67,
Zaburi 67
verse 5 to 6.
mstari wa 5 na wa 6.
Psalm 67,
Zaburi 67 5 mpaka 6.
verse 5 to 6. Let the people praise you, O God.
Watu na wakushukuru e Mungu.
Let all the people praise you.
Watu wote na wakushukuru.
Then the earth shall yield her increase.
Nchi imetoa mazao yake.
God our own
Mungu wetu ametubariki.
shall bless us. The earth shall yield her increase
Nchi imetoa mazao yake.
whenever we praise God.
Itatoa mazao yake tunapomtukuza Mungu.
So before there is multiplication,
Kabla ya kuja na kuzidishwa,
you must employ supernatural step of thanksgiving.
lazima utangulize shukrani kwanza.
You must learn to thank God.
Lazima uje kumshukuru Mungu.
If you don't learn to thank God, what you have will not increase.
Usipojifunza kumshukuru Mungu, kile ulicho nacho hakitaongezeka.
If you don't learn to thank God, the little will not expand.
Usipojifunza kushukuru, yayo madogo hayatapanuka.
Everything appreciates
Kila kitu kinaongezeka unapomshukuru Mungu.
when you appreciate God. Everything appreciates
Kila kitu kinajiongeza unapomshukuru Mungu.
when you appreciate God. In Christianity,
Katika Ukristo, katika huduma,
in ministry, when you don't know what to do again,
ukiwa hujui cha kufanya tena,
just everything is beyond your position.
kila kitu hakiko mahali pake.
All you need at that time is begin to thank God.
Unachohitaji wakati huo ni kumshukuru Mungu.
Don't stop thanking God.
Usiache kumshukuru Mungu.
Whether there is food on your table,
Kukiwa kuna chakula mezani kwako au hakipo, mshukuru Mungu.
there is no food on your table, say thank God. Whenever you thank God, you provoke God
Unapomshukuru Mungu, unamtibua Mungu kukuongeza.
to multiply. Hello?
Hello?
Because the best way to welcome God is to thank God.
Njia nzuri ya kumchokoza Mungu au kumtibua ni kumshukuru.
Hello?
Hello?
The best way to welcome God is to thank God.
Njia bora kumwamsha Mungu ni kumshukuru.
And when God enters your life, He does not leave you in the same position.
Mungu akiingia maisha yako, maishani mwako, hakuachi pale ulipokuwa mwanzo,
He does not leave you the same way He met you.
hata kuacha alivyokukuta.
When you like year of increase,
Ni mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kuongezeka.
your year of increase, the Lord will increase you.
Mungu atakuongeza kwenye nyumba, atakuongeza kwenye kazi, atakuongeza kwenye biashara, utaongezeka
In the house, He will increase you. Job, He will increase you. In the business, He will increase you. When you go out, He will increase you.
popote, utaongezeka.
When you are in the church, He will increase you.
Ukiwa kanisani utaongezeka.
Yes, Lord. Jesus. Asante Yesu. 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 Asante Yesu.
Stretch your hands towards this altar.
Nyosha mikono yako
I love the altar, the altar.
kuelekea madhabahu.
Stretch your hands towards the altar.
Nyosha mikono yako kuelekea madhabahu.
Yes, the God of increase.
Mungu ataongezeka kuongeza.
The God of increase.
Mungu aongezeke.
Bishop, you were in the spirit
Askofu, ulikuwa rohoni
when God gave you this.
Mungu alipokupa neno hili.
This is huge.
Ni neno kubwa.
This is big.
Ni kubwa kuona biashara zinaongezeka.
I want to see people blessed.
Nataka kuona watu wamebarikiwa.
Yes. Stretch your hands towards the altar.
Nyosha mikono yako kuelekea madhabahu.
We need about two bottles of water.
Nahitaji chupa mbili za kunywa na mbili. This one is not used. Naomba chupa nyingine ambayo haijatumika.
We need about two more bottles.
Naomba chupa zingine mbili ziwe tatu. Asante. Yesu.
This is what God asked me to do.
Hiki ndio kitu Mungu amenisemesha kufanya.
And I will do it.
Na nitafanya.
I hear the voice of the Lord.
Nimesikia sauti ya Bwana.
I will collect water from the bishop.
Nitachukua maji kutoka kwa askofu.
Be the angel of God upon his commission. I will collect the water from him.
Nitachukua maji kutoka kwake.
He will be the one to give me.
Ndio yatakuwa ya kuweka hapa.
And then I will spray it on your head.
Alafu nitakumwagia haya maji.
The power to increase.
Nguvu ya kuongezeka.
The power for divine increase
Nguvu ya kuongezeka kimungu itakuja juu yako.
will come upon you. You will see your business.
Utaona biashara yako, mambo yakipanda.
Everything going up. You will see your career.
Utaona kazi yako, vitu vikipanda.
Everything going up. You will see your ministry.
Utaona huduma yako, vitu vikienda juu.
Everything going up. Stretch your hands to the altar.
Nyosha mkono kuelekea madhabahu.
Renos kakoma koyena apre ena kasa. Zi embro kariana kashu. Shupra ena kakaso elima pra andakelo. Jali kebra andakuso esuparada.